Vurumai zimeibuka katika uchaguzi wa serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam DARUSO, wakati ambao wanafunzi hao walikuwa wakipiga kura kuwachagua wenye viti, makatibu pamoja na wabunge wa ndaki, shule na taasisi zilizopo chini ya chuo hicho. Taarifa za uwepo wa vurumai hizo zilienea mapema hii leo katika mitandao ya kijamii zikionyesha jeshi la polisi Tanzania kwa kushirikiana na polisi wasaidizi wa chuo hicho wakiwakamata baadhi ya wanafunzi. Akizungumza na Watetezi TV, Nyaikoba Alois ambaye ni mwenyekiti wa uchaguzi katika ndaki ya uhandisi na teknolojia iliyopo chuoni hapo, ameeleza jinsi ambavyo hali halisi ilikuwa mpaka kufikia hatua ya kukamatwa na jeshi la polisi wakati akisimamia uchaguzi, licha ya kuwa zoezi lilikuwa likiendelea vizuri.
Kwa hiyo Tume Kuu inafanya sehemu ya kutafuta katibu na mwenyekiti wa mabweni, vice president, makamu wa rais na rais na viongozi wa bunge, ikimaanisha kwamba spika, naibu spika pamoja na katibu. Ndio majukumu ya tume kuu. Sasa tulivyoona kwamba wanachukua majukumu ambayo sio, kwamba kamati ya rufaa ilitoa maamuzi kwamba tume kuu iende kaanze mchakato wa wagombea wa COET, ambako ni kinyume na utaratibu na sheria. Sababu sisi tuna sheria za uchaguzi na tuna katiba ya DARUSO ambayo inaeleza kwamba uchaguzi wa college utafanywa ndani ya college na wajumbe wakuu ambao wataunda tume lazima wanatokea college husika. Kwa hiyo ni kinyume na taratibu kwamba mtu ambaye asomi college husika aende akaasesi wale wagombea, ni kinyume na taratibu. Sasa baada hapo ilitokea sintofahamu, mwisho wa siku ikiwa kama ni wajumbe wa tume kuu, nilipata taarifa kwamba inahitajika kuna kikao cha dharura kimetokea na wajumbe wengine waliitikia, tukaenda. Tulifika pale tukapata taarifa kwamba ibidi tuanze mchakato wa kutafuta viongozi upya wa COET na KOU, na KOU nao wana tatizo kama ambao tunalo COET. Sasa wajumbe walianza kuwatoa masa kuulizia kwamba ni utaratibu gani tunaotumia na hiyo tume ambayo imetoa kwamba uchaguzi uanze upya watumia utaratibu gani, wametumia kifungu gani cha sheria, sababu tunavyo vile sheria. Kimsingi hata mwenyekiti ambaye ndio mwenyekiti mkuu, ambaye ni mwenyekiti wa tume, ambaye ndio mwenyekiti mkuu wa uchaguzi, alishindwa kutoa kwamba ni kifungu gani kinaeleza hivyo vitu kufanya. Kwa hiyo wajumbe tukasema hicho kitu hakipo na kiwezekaniki. Sasa tuko wajumbe 12, kuna wajumbe 7 ambao wanaonekana kwamba wanaunga hoja kwamba tufanye huo mchakato. Wajumbe 5 waligoma, ambao kimsingi ni kinyume na utaratibu.
Tete Katondo ambaye ni mgombea katika ndaki ya Insia amesema kuwa mpaka asubuhi ya leo alikuwa hajapata taarifa za kusimamishwa kwa uchaguzi huo, ingawa alipewa taarifa hizo na polisi wakati uchaguzi huo ukiendelea, ambapo polisi walidai kuwa na barua kutoka tume ya uchaguzi iliyowaelekeza kuzuia uchaguzi huo kufanyika katika ndaki mbili za uhandisi na teknolojia pamoja na ile ya Insia.
Kwa sababu mimi sikuwa na taarifa yoyote kutoka Tume Kuu kwamba uchaguzi umesitishwa, kwa hiyo sikuwa na wasiwasi kwamba kuna nini kinaendelea. Kwa hiyo asubuhi nilivyoamka nikaja, tukafika kwenye eneo la tukio, tukakuta wameshaweka vifaa vya kupigia kura, tukaendelea na zoezi. Wakati tunaendelea na lile zoezi, tukaambiwa kwamba kuna auxiliary police wamefanya vurugu kule COET, kwa hiyo tuwasubirie. Sisi wakati tunaendelea kupiga kura, watu wameshapanga mistari ya kupiga kura, wanaendelea na zoezi. Akaja askari mmoja ambaye ni auxiliary police, sio polisi wa chuo. Akafika pale na pikipiki akaanza kusoma barua ya Tume Kuu ambayo mimi kama mgombea sikupewa taarifa kwamba kuna kurudia interview yoyote, sikupigiwa simu wala barua sina mimi kama mgombea. Basi walipofika pale wakasoma barua ambayo wameitoa Tume Kuu tofauti na ile ya jana ya tume halali ya ndaki ya Insia. Wakatuambia kwamba wagombea watakaoendelea na zoezi ni wale ambao wamepitishwa jana katika rescreening, ambao wao hao Tume Kuu wanajua walikowatoa, ambao walikatwa au walikuwa hawana vigezo katika screening ya mwanzo.
Sabitina Makweta ambaye aligombea nafasi ya ukatibu katika ndaki ya sayansi ya jamii ameeleza kuwa tangu mwanzo wa mchujo wa wagombea kumekuwa na mbinu chafu zinazolenga kuwaingua baadhi ya wagombea hususan wanawake.
Mchakato mzima uliendeshwa kwa maslahi ya chuki.
Uvyama na baadhi ya wanafunzi kutumika vibaya na wanasiasa walioendelea, kama nilivyo tweet kwenye Twitter yangu. Hivyo basi tukachukua hatua moja kwa moja kwenda kukata rufaa, kwa sababu tuliambiwa kama hujalizika na matokeo unaenda appellate organ. Tukaenda kwenye appellate organ tukapeleka shauri letu. Kwa mara ya kwanza tukaambiwa tumekosea, tukaenda kurekebisha. Kwa mara ya pili tukaomba. Usimamizi wa college zingine kama vile COET, CO ulikuwa umesimamishwa. Tukasema ili na sisi tuwe tuna imani, tunaomba na sisi uchaguzi wa COSI usimamishwe. Lakini kutokana na kwamba ile tume ilikuwa ipo ndani au inajaribu kuwa favor wale viongozi wa tume, sasa mwenyekiti na katibu wa tume ya Daruso COSI hawakuweza kusimamisha ule uchaguzi. Sasa tukajua kabisa hapa kuna unfair tendency, sababu claims za sisi COSI na COET ni zinafanana kabisa, lakini inakuwaje hizo college mbili usimamizi ukasimamishwa na mpaka leo kuna machafuko yametokea, viongozi wamechukuliwa na mambo kama hayo. Kwa hiyo tukaja kuona kabisa moja kwa moja hii tume yenyewe haipo huru. Kuna watu inawasikiliza, kuna watu haiwasikilizi.
Rais wa Jumuiya ya Haki za Binadamu chuoni hapo Alfahadi Tabo amesema kuwa kitendo cha jeshi la polisi kuingilia uchaguzi huo ni kinyume na sheria ya uchaguzi, kwani inawanyima haki wanafunzi wa chuo hicho kutumia uhuru na haki yao ya msingi kikatiba ya kuchagua viongozi wanaowataka.
Mlolongo wa ufigisu pamoja na hila za tume ya uchaguzi dhaifu iliyolenga kuwapora wanazuo wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam haki yao ya msingi ya kujipatia viongozi bora wa kutetea maslahi yao kwa muda wa mwaka mmoja. Tumeshuhudia leo tume ya uchaguzi ya COET pamoja na tume ya uchaguzi ya COHU ikivamiwa na jeshi la polisi na kusweka ndani wa wenyekiti wa kitivo cha COET pamoja na COHU bila sababu za msingi, bila kuzingatiwa kwa katiba ya DARUSO pamoja na haki za wadaiwa. Tunaona kwamba kumekuwa kuna mlolongo sana wa figisu kutoka tume ya uchaguzi toka hatua za awali zinavyoanza, zinazohusisha kukamatwa kwa wagombea, zinazohusisha pia kuahirisha kwa shughuli za uchaguzi, na pia zinapohusisha pia kushinikiza kuwa na wagombea fulani kutoka itikadi fulani kuwepo katika tume ya uchaguzi pamoja na kuwa katika mojawapo wagombea. Hii kwa kusema kweli ni jambo baya linalonajisi chuo chetu, linalotupelekea kuwa na taifa la watu wasioweza kutumikia nchi yao kikamilifu bali kutumikia serikali. Ni jambo la kusikitisha sana kuona kwamba mwenyekiti wa tume anakiuka misingi ya katiba, kwa sababu hamna mamlaka yoyote anayomruhusu yeye kuingilia tume ndogo.
Watetezi TV ilijaribu kuwatafuta bila mafanikio mwenyekiti wa Tume Kuu ya Uchaguzi chuoni hapo Hashim Kaduguda pamoja na mlezi wa wanafunzi chuoni hapo Paulina Mabuga, ambao kwa wakati tofauti wametajwa kutoa maelekezo kwa polisi ili kuzuia uchaguzi huo kufanyika. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Mtapa Wilson, Watetezi TV.